Kiendelea vyema kabisa. Uko nami Kasisi Barry Chisika pamoja na kaka John Oduori, na tuko naye mgeni wetu siku ya leo katika Sauti za Injili, kitengo hiki cha mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na bila kupoteza wakati, ningependa kwamba ujiandae tu alafu tupate kuwa pamoja naye siku hii ya leo tunaposema kuhusiana na safari yake ya muziki. Wakati tutakapokuwa tukiendelea na mahojiano haya, tutumie arafa yako katika 0787535307, alafu tutakuwa na ule wakati pia tutakuruhusu kutupigia simu. Hiyo microphone yake iko juu sana.
Yake.
Iangalie iko juu sana.
Shujaa unaponya, unaokoa wasiokuwa na kasi, Baba unawapatia kasi. Wewe ni shujaa, hakuna mwingine kama wewe, unayeweza kuponya,
Itakuwa imemficha.
Italeta giza.
unayeweza kuinua, unayeweza
Sawa, iko hivyo, cheka hivyo.
Imemficha?
kuokoa.
Acha ikae hivyo.
Wewe ni mtakatifu watakatifu, wewe ni shujaa.
Cheka tu.
Iko sawa.
Wa.
Mungu wetu ni shujaa, Mungu wetu ni shujaa. Evangelist Lastborn, good morning.
Yes, mtumishi wa Mungu. Good morning, sir. How are you?
I'm very much okay.
Yes.
Sijui hali ikoje upande wa kwako, mahali ulitoka kufika hapa?
Oh, watu wote ni wazima. Actually tunashukuru Mungu sana kwa umbali huu wote ametufikisha. Yes.
Bado tunasema Mungu wetu ni shujaa.
Bado yeye ni shujaa.
Sijui kwa kaka John kama huyu Mungu bado ni shujaa, atakuwa akituelezea. Kaka John, Mungu ni shujaa kwa upande wako pia?
Nipo baba. Mungu ndo amenipa nguvu ambazo natumia sasa hivi. Mungu ni shujaa upande wangu.
Asante. Thank you, thank you Magi, na kuona pale, asante sana. Tuzidi kubarikiwa pamoja. Evangelist Lastborn, safari hii ya uimbaji ilikuwaje?
Safari ya uimbaji imekuwa okay, ni safari yenye kuna machangamoto zake, lakini ni safari tena iko na matunda yake. Naweza sema ya kwamba umbali nimetoka, ile level nilianzia muziki sio ile level niko nayo sasa hivi. Nimesonga, eh? Yeah, nimesonga hatua kubwa sana kimuziki na kuna mengi na mengi natarajia kuyafanya.
Ndio.
Yeah.
Kwa sasa unasema kwamba safari haijakuwa rahisi, kuna yale umefanya na kuna yale bado ambayo unatarajia kufanya.
Yeah.
Ni kipi ambacho umejifunza katika safari hii yote kwa ujumla kufika umbali huu? Ni kipi ambacho ukiangalia nyuma unaona kwamba nimejifunza jambo hili katika safari hii ya huduma?
Kitu ambacho nimejifunza sana kutoka kwa hii safari ya huduma ya muziki inahitaji uwe na patience, yaani uwe na moyo, usikufe moyo. Uwe tu una keep moving on, kwa sababu some other time muziki inaweza kufrustrate.
Ndio.
So kitu inahitajika tu ni kuwa na moyo, usikufe moyo, just keep on moving.
Yes.
Yeah.
Keep on moving. Nini inakupatia ile confidence, ule ushujaa kabisa kwamba ninajua ninaweza nikaendelea na nikafika mbele?
Keep, yeah.
Ni nini ukupatia ule ushujaa?
Kitu ambacho kinanipatia ushujaa kabisa ni naweza fika ni kitu kimoja kwamba kama Mungu wangu anaishi lazima niishi na mimi. Na kama Mungu alishinda lazima nishinde.
Ndio.
So changamoto yoyote nayoipata huwa najitia moyo kupitia kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu sisi ni mfano wa Mungu.
Ndio.
Lolote lile ambalo ninaloweza kulifanya kupitia kwa Mungu lazima litafanya nini? Litatimia.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo umejifunza kabisa katika maisha yako kwamba tunapomtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, basi mambo yatakuwa sawa.
Yeah, popote ambapo kuna Mungu mbele, kuna kitu ambacho tunasema kinaweza shindwa. Lazima kila kitu kipate kutimia kwa wakati wake.
Amen. Unaongea sana na confidence.
Anaongea na kwa sababu ya kwamba okay, mwenye ako ndani yangu ni jasiri. So, amenipa ule ujasiri ya kumtumikia. Sinanga uoga wa kufanya kazi ya Mungu.
Kwa hivyo unasema kwamba ile confidence, unajua kwamba yule yuko ndani mwako ni zaidi ya yule ambaye yuko katika mataifa.
Ni zaidi ya yeah, ni zaidi wa wale ambao ni zaidi ya wale ambao wako nje ya dunia hii. Yeah.
Naona mmoja hapa anaitwa Omonene Mathayo Praise.
Praise.
Anasema kwamba salamu kwa Evangelist Lastborn Musique Kenya, nyimbo zake ni za baraka.
Amen. Amen.
Hizi nyimbo zinasemekana kuwa za baraka, zinatoka wapi? Wewe unazipata wapi hizi nyimbo?
Okay. Okay, mimi kwa upande wangu, okay, kila mwimbaji ako na story yake ya kuandika wimbo, lakini kwa upande wangu naweza sema ya kwamba Mungu amenitumia sana, na kila wimbo naoandikanga kupitia kwa ile kitu either nimepitia ama watu wamepitia ama changamoto fulani imekuja, nataka kuencourage community.
Ndio. Ndio.
Kama wimbo huu ambao unaitwa Shujaa, kupitia kuna kitu kinafanyika, kulikuwa na siku ya Mashujaa Day.
Ndio.
So kila mtu alikuwa anashabikia akisema, oh, fulani ndio shujaa, sababu fulani ndio shujaa. Nilipotoka job kazini nikafika kwa nyumba na nikafikiria kuna shujaa mmoja tu anazaulika kupatiwa sifa ambaye ni Mungu. Ndio nikauliza Mungu, nipatie maneno nitakayoyaandika jinsi nitakavyowasilisha jina lako shujaa kwa mataifa. Kwa nikaandika, Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu ni shujaa.
Ndio. Amen.
Amen.
Huyu ndiye Mungu ambaye ni shujaa. Unajua kwamba anapokuwa upande wetu, bila shaka mambo yanakuwa sawa.
Ya, akiwa upande wako kila kitu inakuwa sawa.
Kwa hivyo hizi ni nyimbo ambazo unaandika kutoka katika matukio.
It's a spiritual songs na zinakuanga sana sana kutokana na matukio na ile changamoto kwa community.
Ndio.
Ile changamoto sana inakuwa, unajua music is all about, sanaa is all about to teach, encourage na also inspire.
Ndio.
Yeah.
Haya, tumeanza kwa kasi sana na tunashukuru.
Amen.
0770331194 sema nasi, tupigie simu ukaseme naye Evangelist Lastborn, ama tutumie harafa katika 07875357. Tumeanza bila kujitambulisha kiundani sana. Sasa turejee nyuma kidogo. Nilikuwa nataka nikulete kwa screen vizuri sana, alafu msikilizaji atakapo kupokea utajitambulisha kikamilifu sasa.
Amen.
Wewe ni mwenyeji hapa, ni nyumbani.
Hapa nyumbani.
Sasa jitambulishe, jina kamili, unatoka maeneo yapi?
Oh yes, mimi yeah. Oh yes, mimi najulikana sana kama Lastborn Musique Kenya. Lastborn Musique Kenya ni mzaliwa wa Kisiland. Mimi natoka upande ya Kisii County na nimekaa Nairobi over 5 years now. Na nakaa hapa hapa Kibera, hapa nyuma tu kwa hii studio naitwa Katwekera. So mambo mengi na vitu mingi nasovifanya naifanya hapa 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 kijijini hapa. Yeah.
Yote unayafanya ni hapa hapa kijijini.
Hapa hapa. Yeah.
Aha. Katika kanisa, huduma, unashiriki wapi? Na apart from uimbaji, je, kuna kipaji kingine ambacho unafanya kanisani?
Okay, mimi katika kanisa mimi ni I am a leader of praise and worship. Tunasaidiana na mama bibi ya mchungaji.
Ndio.
Apart from that, upande hii ya kutafuta riziki ya kando, mimi ni professional chef actually, mimi ni mpishi.
Chef, ukiongea mambo ya chef, niko na kaka John hapa, sijui atakuuliza nini.
Na
Kama chef, leo umeleta nini?
Maybe tukitoka hapa utaona kitu nimeweka hapo chini.
Ah, ni sawa. Amen, nitasubiri mpaka mwisho.
Sijui kama unakulanga pizza.
Leta, leta uone kama sitajaribu.
Kuna flavor nimebeba, sijui kama ni flavor yako.
Pizza?
Pizza.
Mnaongelea mambo ya pizza tena?
Mungu, kwa Mungu kila kitu ni sawa.
Lakini si mtakuwa serious jameni. Mbele ya kasisi alafu mnaleta vitu ndogo ndogo kama pizza.
Hey, wewe unataka kuku? Asante sana kwa kazi nzuri msanii wetu.
Ay, ay, ay. Amen.
Kwa upishi, kwa usanii, mbona tu uliamua kuwa mpishi ama ni kitu kiko ndani yako?
Okay, kwangu mimi kupitia ile la changamoto ya maisha na kulelewa maisha magumu, nili hapa hakuna kazi ambayo nitaichagua kuifanya.
Ndio. Ndio.
Nitafanya end job, kazi yote ambayo itakuja kwa mikono yangu.
Ndio.
Apart from doing music, apart from doing kupika, mi bado nachenga. Mimi nafanya kazi ya ujenzi.
Ndio.
Inafanya kazi mingi ila bora tu ilete riziki. Hachi yangu ni pesa. Sina hacha ingine eti oh, unaweza nitoa hapa hata nipeleke kwa sewage mimi.
Ah ah. Unaingia, unafanya plumbing.
Naingia natoa, nataka pesa.
Kwa hivyo tunatafuta, maisha ni kutafuta, si kutafutana.
Maisha ni kutafuta.
Plumbing inafanywa kwa sewage?
Plumbing ni mambo na kutoa tu uchafu tu.
Ah, huyu kasisi mambo yake wachana naye. Hebu zingatia tuna haya, achana na huyu kasisi. Unajua makasisi hao mara nyingi wanakuwa ni ile wanataka sadaka itolewe, lakini sawa. Wacha tuende moja kwa moja. Labda kunao wasanii ambao wanasema mimi ni mwimbaji tu wa nyimbo za Injili, hakuna kazi ambayo unaweza fanya. Sijui wewe hisia yako ikoaje kwa kuhusiana na maelezo hayo ya hao wasanii?
Kwangu mimi kitu naweza sema kwa msanii, kwa mtu yeyote hata kama si msanii, usiwahi pagua kazi.
Mhm. Ndio.
Ziwe wewe ni msanii tu, wewe huwezi fanya kazi ya hiyo, huwezi fanya hii. No.
Mhm.
Fanya kazi yoyote ila tu upate ile kitu unataka. Wewe ndio unajua vitu unatafuta kwa maisha. At the end you want to reach for the destination.
Mhm.
Na destination sio rahisi hivi, lazima utie bidii, fanya kila kitu, juhudi zote.
Yeah. Mhm.
Na siku moja utakuwa bosi ya mtu.
Naam.
Kuwa bosi ya mtu lazima ufanye bidii sasa.
Sasa hebu tuingilie tu personal life kidogo tu. Kama wewe msanii, kwa sababu usanii ilikupata kama unaendelea na maisha. Je, ulianza aje maisha ndio ukafikia kwa usanii? Ulikuwa umesomea upishi ama ulisema tu hii maisha nataka ning'ang'ane nijaribu chenye kitakuja nipite nacho ndo nikuwe msanii?
Oh, personal life yangu ni sio kubwa, sio kidogo, lakini moderate. Nilianza kwa muziki nilikuwa nafanya nikiwa from high school.
Mhm.
Actually kuna marafiki zangu saizi wanajeshi nini, tuko tunafanya mambo na muziki hivi, tunakutana pamoja tunaimba.
Ndio.
So nikagundua kuna talanta nikiwa mdogo bado.
Mhm.
Kufika wakati nimekuwa teenager hivi, nikaanza kuwa youth leader, kucheza keyboard kidogo kanisani, kucheza gitaa, stadium ya Kisii nilikuwa nafanya fanya mashow.
Mhm. Mhm.
Kufika Nairobi nikakaa inspired na mtu mmoja anaitwa Matayo Price. Matayo Price nakupenda sana kuona.
Mhm.
Matayo Price akaniencourage sana. Can we record? Nikaenda studio tukafanya song moja, song ya pili, song ya kwanza ya pili nikasikia kama simekanitia morali kidogo ya kufanya nini? Kufanya muziki.
Mhm.
Kutoka hapo ndio nikakuja nikasimamisha kidogo mwaka wa 2016 nikarekodi song moja. Hiyo song haikunifurahisha kulingana na vile sauti yake ilishikwa ikiwa chini, hiyo inaitwa Yahweh.
Mhm. Naam.
Alafu sasa 2020 nikafanya songi tatu. Huu mwaka ambao ni mwaka mgumu, na ndio ni mwaka nimefanya songi mingi zaidi kuliko miaka yote nyuma.
Mm.
Yeah.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Amen.
Sijui katika usanii, kwa sababu bado tunaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia nyimbo ya uimbaji. Je, changamoto zipi ambazo zinakufanya you keep moving?
Oh, kitu ambacho kinanitia moyo zaidi kwa usanii kuendelea kusonga, kuna kitu moja najua ya kwamba I cannot fail.
Mhm. Naam.
I cannot fail no matter what.
Mhm.
Siwezi nikaanguka. Mungu hawezi akaniaibisha kwa sababu nikifail Mungu mwenyewe amefail. So Mungu hawezi acha watumishi wake wa fail. So what I know is that I cannot fail.
Naam.
That's why I keep moving. Naendelea kusonga mbele kupitia kwa marafiki zangu wananitia moyo. Hey, kama sasa kuna kitu tunaendelea kupanga na Matayo Price very soon.
Mhm. Naam.
Ikiingiana mzuri hivi utaona nyimbo zangu zikichezwa kwa TV, zikifanya nini. So najua kitu kimoja, true friends and friends of friends of friends, I have to reach mahali Mungu mwenyewe anataka nifike.
Mhm. Mahali Mungu anataka ufike.
Yeah.
Asante, na najua una impact kubwa katika jamii. Je, wewe sasa kama msanii na tena kama mwinjilisti, yule ambaye ame lose hope na life, yule ambaye anasema mimi I don't think I will get this ama get enough of this anymore. Sijui ni wewe sasa kama mwinjilisti, kama msanii unaweza mpea na maneno gani?
Kwa msanii yote yule ambaye anaona kama anataka ku give up, kwangu mimi kila wazo langu kubwa kwake as give up.
Mhm. Naam.
Mziki, bora afanye mziki kulingana na matakwa ya Mungu, kulingana na vile jinsi Mungu mwenyewe atakavyo. Asifanye mziki, usifanye mziki ukiwa na nia ya kupata pesa. Mziki kama unafanya kwa nia ya kupata pesa, unaweza fanya hiyo mziki ufikirie utaenda kupata pesa kesho yake, hiyo pesa ikose kupatikana.
Mhm. Ndio.
But mziki fanya kulingana na vile Mungu mwenyewe anahitaji, kulingana na matakwa ya Mungu, fanya maandiko, fanya full gospel.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Ukifanya gospel kabisa, ngoma muziki ambao unaenda ikienda huko nje inafunza, ina encourage, inainua nafsi za watu ambao wamekufa, unapata muziki yako imeenea na imeshika kabisa.
Mhm. Asante. Na mbona ulitumia tu mtindo huu wa kirumba rumba? Naona hapa kunaye msikilizaji ambaye anauliza uliza maswali hayo. Mbona uliamua kutumia tu mtindo huu wa lingala lingala?
Okay, muziki na sanaa ni kubwa.
Mhm.
Wanasemanga sanaa ni kubwa, wanaoielewa ni wachache.
Naam.
Sanaa ni kubwa, wanaoielewa ni wachache. So sanaa, njia ni mingi za kuwasilisha sanaa.
Mhm.
Oh, nimetumia mtindo mingi, nimetumia mtindo ya Wasuru kwa Utukumbuke Papa.
Ndio. Naam.
Nimetumia mtindo wa Kongo, that's Kilingala, kwa hii song Shujaa.
Mhm. Mhm.
Nimetumia mtindo tena wa Luhya. Nimetumia njia mingi ili kufikia kila community na kufikia ku refresh the moods, minds of audience.
Ndio. Mhm. Naam.
Lazima utumie mtindo tofauti, ndio hata inatofautiza ngoma zako.
Ni ngoma fulani imeimba na mtindo tofauti.
Naam.
Ukijasema ingine imba na mtindo, yaani inatofautiza hata wakati uko kwa stage, audience wako hawezi lala, unaona? Ile mtindo umetumia inafanya wanakaa active.
Naam.
Yeah.
Na labda niweze kuelezea mpenzi msikilizaji mahali popote ulipo, ungependa kumuuliza msanii maswali, piga simu kwa nambari 0770331194 ama tuma ujumbe mfupi kwa nambari 0787535307. Sasa msanii, wacha niweze kuuliza swali moja alafu tuweze kusikia kibao kingine.
Yes sir.
Ni kwamba wewe kama mwinjilisti, vijana wengi sasa hivi ukiangalia maisha wamechukulia kuwa tu ni kitu ya kawaida. Hakuna kuweka Mungu mbele. Yaani kila mtu anaishi tu maisha yake tu vile anajitaka, vile anajiamini, vile anataka. Sijui ni himizo gani na ni point gani utatumia kuambia yule kijana a change, ajue kwamba Mungu yupo.
Oh, kwangu mimi yule ambaye amejiachilia, kitu ambacho nataka kuambia ya kwamba ulimwengu inaweza kufunza vibaya sana. Badala utoroke Mungu, utoroke ulimwengu, torokea ulimwengu, toroke kwa Mungu. Sababu ukitoroka kwa Mungu utapata maisha mema. Biblia inasema kwamba njooni wewe uliyepepezwa mzigo mzito nami nitakupumzisha. Mungu ni mwepesi wa kubeba mzigo wako wote. Usione kana kwamba umekosea, umefanya dhambi ambayo huwezi samehewa, sasa hey, whatever and after. Kuja mahali ambapo ulibackslide, uliza Mungu kwa nini ulibackslide. Rudi nyuma, rudi kwa Mungu, Mungu bado anakupenda.
Ndio.
So don't give up. Kwa ile kitu yote unafanya project yako, kama ni muziki, unataka kufanya muziki, hujui ulianzie wapi, hujui ufanye aje. Unganika hata na wengine. Kama mimi kuna mahali nimefika hujafika, naweza kusaidia ufike mahali nimefika. Nikisonga tusonge pamoja.
Amen.
Unganika na wasanii wale ambao wanaweza kufikika. Wale ambao hawawezi kufikika, achana na wao. Wale ambao wanafikika ndio Mungu anataka ufanye kazi na wao. Fikia hao, fanya kazi na wao, sukuma muziki mpaka Mungu mwenyewe atajidhihirisha kwenye maisha yako.
Amen. Sasa in short unamaanisha kwamba kwa neno la Mwenyezi Mungu hakuna kubembelezana.
Hakuna kubembelezana.
Ah, ni sawa. Wacha tupate kibao hiki ambacho kinasema utukumbuke, ambacho ulikifanya, na tutakaporejea utakuwa unatuelezea zaidi kukihusu.
Amen.
Alafu tuweze kubarikiwa naye Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Ninaomba Baba utukumbuke tunapokusanyika hapa, mimi na Lastborn katika Morris K Production. Naomba wema wako utukumbuke, enda nasi na utukumbuke mfalme wa amani.
Hey. Zulu.
Tukumbuke Baba, utukumbuke Baba, utukumbuke, twakuomba. Usituache Baba, utukumbuke Baba,
Hata ungekuwa mzuri ungetoa hizo nini ucheze.
Wewe ni bure.
utukumbuke,
Lakini wewe si
Yeye ni mbaya.
twakuomba.
Hey, Karo anasema nawapata from Makina.
roho makini.
Aha, Boaz Odondi sema nawapata vyema huku Thika Makongeni.
Oh, tukumbuke Baba.
Salimia mpaka tuende huko. Hello jamaa, bure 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 kabisa, mpaka tu uende huko.
Otoinyole, tato toinyole, tato toinyole,
Tata tinyole, tata tinyole.
Siyabonga.
twagusaba.
Eh.
Aye no monene wa bonene, tato toinyole, tato toinyole, twagusaba, toinyole.
Na pia mimi nitoke niweke hospital yako. Toka. Vitu gani unafanya? BBC.
Aye
Toinyore. Very nice. Msanii ndani ya Sauti za Injili.
kabisa, toinyole tata.
Ah, tunapiga kabisa.
Atutinya mariga.
Eh.
Amen.
Otoinyore.
Toinyole tata. Oh, hallelujah. Brother Jacobo, nakuona, Mungu akubariki sana. My brother Leonard Mwati. Leonard Mwati, God bless you so much. Thank you for watching.
Tunda kama kwaya.
Pamoja FM 99.9 popote pale ulipo, utukumbuke Mungu Baba, tunasema utukumbuke.
0770331194 useme naye mwinjilisti, ama 07875353 useme naye mwinjilisti. Carol Isabel, huyo ni Eva wa Makina, thank you very much, unasema kwamba mko ndani. Boaz Obondi, msanii mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu, thank you very much, all the way from Makongeni in Thika, anasema kwamba yuko ndani na anazidi kutazama. Asante sana, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwainua katika kila hali. Saa 3 dakika 58 sekunde 48. Tukirejea tutakuwa tukiangalia upande wa SMS, upande wa Facebook, tuone mnasemaje, tukiwa naye mwinjilisti Lastborn Musique Kenya.
Unasikiliza Pamoja FM.
Nataka tuangalie upande wa timu SMS, tuangalie timu SMS wanasemaje. Kaka John, tuangalilie upande huo. Naona wewe bado macho yako ya kijana.
Okay, kwa hivyo ni sawa, ni sawa, ni sawa. Anasema kwamba msanii yuko chonjo, but nauliza upande wa drums na voices kwa umbali, wakongolee wako mbili tatu hivi. Je, hizi drums zako zinatumia mtindo wa Wakongo? Najua hapo utakuwa unaangazia. Ni Anthony tu kutoka Lindi anazidi kusema kwamba
Nafikiri tutajibu moja moja sababu
moja moja tukienda. Asante. Jackson ni Jackson Wasilanga anauliza upande wa drums unatumia drumming ya Kongo, sijui mtindo tu.
yani mtindo kwa ujumla.
Mtindo, okay, ni programming, it's all about programming. Kile kitu ile ndio uko nayo ndio unawapatia wakuchezea.
Ndio.
So Wakongolezi ni kama Mkenya, ile tu ni wewe kumpatia idea ya muziki unataka ufanywe.
Naam.
Yeah.
Na anazidi kupongeza, anasema wimbo inakubalika sana, sauti check, mistari check, message check, drums ka gitaa pale check, amekubali sana. Na pia anazidi kusema lakini yeye alikuwa anauliza wewe ni Mkongole, na najua uliweza kuangazia hayo kwamba wewe ni wa ile upande mwingine, ile wale wa hatuwezi sema kabila ni mbaya.
Mimi ni wa huku.
Anauliza nani role model wako?
Role yangu ni Matayo Praise, ananiangalia sasa hivi namuona. Matayo Praise ni mtu amenisaidia sana kwa muziki actually. Ameni encourage kunipatia idea ya muziki na vitu mingi sana kwa muziki, ameniinua sana, amenisaidia sana. Matayo Praise, God bless you so much, you and your family. I salute you guy.
Asante sana. Na kuna swali lingine hapa kutoka kwa msikilizaji mwingine ambaye anasema ako maeneo ya line 7, anauliza ushawahi fanya kolabo na msanii mwingine na kama ndio ni nani?
Nimefanya na mkongo mmoja anaitwa Chiza M, nimefanya naye Shujaa. Shujaa, hiyo song ulisikia ya Kingorizi ya Lingala Lingala hivi, nimefanya collab na Chiza M. Zamani walikuwa wanajiita kama 25 Elders.
Au 24 Elders, wale wazee 24.
Yeah. Yeah.
Asante. Kuna swali lingine ambayo inatoka upande wa Katwekera, watu wa Katwekera.
Katwex.
Katwekera hapa ndani wanasema what about una sound kama wewe ni Mkongo? Uko na familia, umeoa ama namna gani?
Niko na familia, married with one kid. Yeah.
Swali hilo limeulizwa na karibu watu wangapi?
Kwa hivyo no more applications tafadhali.
1 2 3, watatu.
Ah, application no.
Tusi
Kwa wale ambao wanasikia.
Ah, wewe. Kama Mungu analeta si tunachukua tu ama namna gani?
Hatuchukui form saizi, sijajazwa na sijafungua.
Alafu kuna swali lingine hapa la utani tu, tunapata mtu anasema kwa maeneo ya DC, anaitwa Michael, anauliza mbona ulitumia jina hilo la
Last born. Okay, last born nimeitumia kwa sababu kitu ya kwanza kimenifanya kutumia last born, imelitoa kutoka kisasi cha Cheze. Kumbuka hiyo familia ya Cheze kulikuwa na, kumbuka historia ya rejection of King Saul. Okay.
hapo tunaanza na Daudi.
Tunaanza na Daudi ya. King Saul alipokaa rejected, Mungu akamtuma Samueli amchague mfalme katika familia ya Cheze.
Ndio. Ndio.
Alipoenda huko, mzee akaleta wanaume vijana wake wale warembo wazuri walikuwa nyumbani. Lakini kwa wote hakuna hata mmoja aliqualify.
Kweli kabisa.
Mtu aliqualify yule alikuwa kichakani akiliza mbuzi na whatever, si unaona?
Naam.
So Mungu alitumia the last option ambaye ni Daudi kuwa nini? Mfalme.
Mfalme ya.
Na mimi nikaona kwa huu ulimwengu na kwa hii maisha na hii generation, I may be the last option kwa familia yangu hata kuinua na kufanya maendeleo mengi kuliko wengine.
The last option.
So I'm the last option, you see.
The last option and the last family.
Yeah.
Swali hilo liliulizwa pia pamoja naye Jackson wa kutoka maeneo yale ya Silanga. Na labda sasa kama msanii sasa, swali kutoka kwetu. Na ni swali zuri sana. Kwa maisha unaogopa nini?
Naogopa Mungu.
Au upendi Mungu, unaogopa Mungu?
Naogopa Mungu.
Asante. Labda kasisi kwa swali lako kwa mzee wetu.
Kuna utani hapa, ninafanyia utani Kuna Mathayo Praise anauliza kwamba kasisi, kumbe unaweza cheza.
Ai,
Yaani nyinyi mkiniangalia mnanichukuliaje?
wewe ni mzee. Wewe umechapa wewe.
Wewe peke yako umejistaki hapo, huwezi angalia kama wewe ni mzee, umesema dole ndiye angalie huko, unaona sasa.
Wewe ni mzee.
Mbona wanapenda sana, mnapenda sana unanienjoy sana. Anasema kumbe kuna wakati niliwahi kuambia mwanadada mmoja, nikamwambia na hizo video zenu mbona hata siwezi nikatokea siku moja.
Video naye mzee. Kasisi, video moja utokea.
Akaniambia, akanipatia masharti. Hey! Kasema ni sawa sawa. Anyway, good Mathayo Praise. Boaz, nilikuwa nimekuona pale nasema kwamba uko Thika Makongeni, salimia Evangelist.
Nimepokea sana basi.
Yes, anasema kwamba upate salamu. Eva Makina pia yuko pale namuona. Asante sana kwa wote ambao mnazidi kutazama. Ni Pamoja FM 99.9. Hapa ndipo nyumbani kwa wenyeji wa Kibra, wale wa Yuda. Wa Yuda wanaonekana kwamba ni wachache, ni wadogo sana, ile kabila la Manase la nane, lakini sisi tunasema kwamba tunao watu ambao ni wakuu sana. Gospel katika Kibra, Evangelist, unaichukuliaje?
Yeah. Yes. Gospel katika Kibra kitu naweza sema ni kimoja. Kulingana na mtaa huu vile nimekaa, muziki sana sana gospel haipokelewi sana. Muziki sana sana, unajua vijana ndio wengi, vijana ndio wengi na vijana wanapenda kazi ya uyoyo.
Ndio.
So uyoyo
Na hakuna ile uyoyo ya ki gospel tunaweza
uyoyo ya kurusha mikono hivi na sisi tuwesana hizo. So kazi kama muziki ya gospel inaitwa gospel ambayo inatoa mafunzo, haipokelewi sana kwa mtaa, sana sana kwa mayoyo.
Ndio.
Lakini upande mwingine inapokelewa. So Kibra ni kubwa na unaona.
Now, what can we do so that we bring them close? Unaona Yesu alipokuwa anatafuta wale watoza ushuru, alipokuwa anatafuta wale watu ambao ni makahaba, lazima alijihusisha nao wakaja karibu. Unanielewa? Alafu katika hiyo hali unapata kwamba anatoa mafunzo na anapata kuwin those souls.
So, kitu tunaweza ni kimoja, ni kutengeneza platform ambayo inaweza waleta karibu, tunaweza leta watu na wao platform kama kuna kama events, mikutano hivi na kuwaleta karibu mpaka mind zao tune to gospel.
Ndio.
Kutune mind zao to gospel means uwe karibu na wao zaidi na zaidi. Unaona? Yeah.
Watu waje kwa Sir God.
Waje kwa Sagodi.
Watu kwa God, yeah.
Wanasema saka saka God. Mtafute Mungu. Wakati kasisi yuko pale na ile old version ya seek ye God. Wale wanakuja wanasema kwamba saka God.
Siki hii nao wanasema saka.
Seek ye God.
Hai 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 hai. Manze.
Anaitwa Grace Salano na kuona pale anasema kwamba Kilimani niko locked. Thank you Joseph Mkuni pia na kuona pale kuna nani mwingine wengi sana wanazidi kutazama na tunazidi kushuhudia. Sasa unaingilia kwenye video yetu.
Siamini kama najiona, ni mimi.
Ni yeye, ni yeye. So Evangelist Lastborn, advice ambayo uko nayo kwa hawa upcoming artists, eh?
Mtumishi wa Mungu.
Kumekuwa na changamoto sana, kumekuwa na changamoto sana, watu wanaingia kwenye gospel, wanaona kwamba hakuna matunda, hakuna labda kuna nini, wanatoa video labda haina likes nyingi, haina comments nyingi, haina views mingi, ama kwa sababu moja ama nyingine, unapata wanaanza like, wanaanza either wana quit ama kuna wale wanavuka, wana cross, wanaenda secular.
Oh.
Advice ambayo uko nayo kwa yule upcoming gospel artist ni ipi ambayo uko nayo?
Advice yangu ni actually fanya muziki ambao ni muziki wa maana.
Ndio.
Kwanza usifanye tu muziki kwa sababu Nairobi kuna studio mingi, kuna studio mpaka ya 1000. Lakini angalia kitu tunatoa kwa hiyo 1000 kitu gani?
Ndio.
Na naweza toa 1000 bado toka kazi nzuri. Fanya muziki mzuri. Kwa sababu fanya kazi nzuri au utahitajika hata kutumia pesa kuisukuma.
Ndio.
Itajisukuma peke yake. Ikifika upande wa video, take your time. Kama mimi since 2013 nilianza kuimba up to now. Hakuna video hata moja nimefanya. Najaribu kufanya kuchukua data. Which kind of video ambao market inataka.
Ndio.
Nikitoa video moja sirudi tena kufanya kusema nifanye video vibaya. Nafanya video moja ambayo ni vinatoka ikienda. Unaona? Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba utulivu, patience ndio ile itafanya nini?
Yeah. Patience, yeah.
Itawezesha mtu Aje na kazi ambayo itakuwa kazi ambayo itakuwa inakubalika na ni kazi ambayo itakuwa ya kujenga.
Yeah. Kuchukua muda wako ufanye kazi moja, kazi mzito, kazi ambayo inatingiza.
Ndio.
Unaona?
Ni mwimbaji yupi wa gospel ambaye alikuvutia kuingia katika uimbaji?
Mwimbaji ambaye amenivutia sana, okay, mpaka sasa hivi naendelea kumtamka ni Mathayo Praise. Actually mtindo wa Mathayo Praise, vile anafanya muziki wake, utaratibu wake, ana mbio, Ananiambianga tu evangelist, pole pole.
Hiyo pia yeye yuko ile yuko pia Lingala style.
Pole pole. Hii Lingala style ni okay, hiyo ni mtindo niliamua kuchange. Niliamua tu kuchange. Ilichukua muda, imechukua muda. Hiyo song niliandika kitambo sana, 2016. Nilianza kuirecord 2019 December, nikamaliza January 2020. Yeah.
Na watu wanasema kwamba huu ni mwaka wa corona, hii ni season ya corona. Advice gani ambayo uko nayo ama unachukuliaje katika muda huu kwa ujumla tunapoelekea kutamatisha this particular kind of season? Unashauri vipi mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi katika ufalme wa Mungu? Ni advice ipi ambayo unampatia haswa sana katika msimu huu ambao unaonekana kana kwamba remote button imefinywa imerudi zero? Ni advice ipi ambayo unampatia?
Kwangu mimi kitu ambacho ningependa sana kusisitiza na kusema kwa huu msimu wa corona, kaa ukijua kitu kimoja, wewe umelindwa na damu ya Yesu. Sasa niliandika wimbo Sema Neno Moja kutoka Ezekiel 25:5. Bible says that mimi ni Mungu, nitakaposimama na kusema neno moja, lazima hilo jambo nitakalolisema litimie. So kaa ukijua kwamba wewe umelindwa na damu ya Yesu. Na kama umelindwa na damu ya Yesu, na Yesu mwenyewe alikufa msalabani akasema all is finished.
Unajiendeleza vipi katika msimu huu wa corona?
So kama umelindwa na damu ya Yesu, hakuna maradhi, hakuna ugonjwa, hakuna silaha, hakuna kitu chote ambacho kimewekwa mbele ya maisha yako kitakachofaulu.
Alafu mwimbaji kwanza ama kuna mentorship yoyote anafanya? Sana.
So wewe umelindwa na damu ya Yesu, familia yako imelindwa na damu ya Yesu, nchi yako imelindwa na damu ya Yesu. Usikufe moyo. Hata hii corona unayoiona sasa hivi haiwezi kudhuru. Mungu anakupenda na akisema neno moja kulingana na ile maandiko, kulingana na vile maandiko yanasema, na hiyo neno moja lazima litimie.
Ndio. Neno moja lazima litimie.
Neno moja lazima litimie.
Asante. Na kwa msimu ama kwa wakati huu ambapo janga la corona limeweza kusimamisha shughuli za nchi, je, wewe kama msanii unajiendeleza na shughuli gani?
Kwa sasa hivi okay, bado niko na kazi yangu ya upishi, although nimekaa nje muda kama 2-3 months now. Apart from that, niliwaambia mimi najenga, I've been doing construction ya Nairobi, mahali ambapo inapatikana kidogo kidogo.
Ndio.
Na vitu ndogo ndogo tu zile za kuleta unga kwa nyumba.
Kuleta unga kwa nyumba.
Yeah.
Sio sukari.
Asante.
Unga ndio hapana.
Asante. Sasa labda kando na ile ya kuleta unga, maji na sukari juu ya meza, je, kunayo ambao wanajishughulisha labda mentorship program kwa ajili ya kukusanya vijana, kuwasaidia kwa matakwa mawili matatu ama masuala mengine?
Tuko tunafanya mentorship day after before corona, lakini corona ilipoingia wakasema no meetings, no everything. So I've been doing live Facebook to bring together wale ambao wanasanifikia kutoka mtandao wa Facebook live.
Ndio.
Nimekuwa nikifanya hii huduma sana sana tangu corona ianze live Facebook, sababu ya mikutano ilikuwa imepaniwa, so kukutanika kusanyika ilikuwa ngumu, changamoto kubwa sana.
Yeah.
Unless sasa hivi ndio tunaweza panga, lakini bado ni watu wachache.
Watu wachache. Sasa kando na msikilizaji kuunganishwa nawe kupitia nyimbo zako, kupitia pia na hizi programs ambazo mnaendesha, kunaye njia nyingine ambayo anaweza wasiliana nayo ama anaweza patana na wewe na program ambayo wewe unaendesha kwa ajili ya kuokoa na kubadilisha maisha ya vijana?
Program ambayo naendelea nimeanzisha, actually nimeanzisha my organization inaitwa Lastborn Musique Kenya Organization, ambayo na aim kufikia community na aim kufikia wale ambao hawajiwezi kwa community, kuwasaidia ita mavazi na kitu kingine ndogo ndogo na chakula. So na kila ambacho nawazia kukifanya mimi kama mwanamuziki ni kitu kimoja. Naomba sana Mungu anitie nguvu, aniletee in my partners, ndio my dream iende through. Yeah.
So unajaribu pia wakati unafanya hivyo, unamwomba Mungu naye akupe msaada kwa njia yoyote ile.
Yeah.
Asante. Na kuna hawa vijana ambao wanatumia mihadarati kwa sana. Sijui.
Sijui nimeangalia nyimbo yako, hujaangazia kuhusiana na hizi hali ya watu vijana kutumia mihadarati kuwatoa katika hali hiyo. Sasa kwa sababu hakuna wimbo ambao unaweza kusema kwamba vijana waache pombe na kadhalika na kadhalika, sijui kwa maneno yako wewe mwenyewe kama msanii, je, unaweza sema mengine ama unaweza sema kitu fulani kuhusiana na hilo?
Oh, kitu ambacho naweza sema ya kwamba kimoja ya kwamba Biblia inasema ya kwamba fuateni mimi, nifuate mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Naam.
Mihadarati wanaoichana haitawapeleka mahali. Kama unaweza sikia sauti yangu sasa hivi, mimi kama ni ugaidi, mimi nimewahi fungwa mwaka mzima nikiwa kwa seli sababu ya ugaidi, kuwa na kichwa ngumu.
Ndiyo.
So hiyo vitu zote nikuja kugundua sina maana yote kwangu. Nikaamua kumrudia Mungu. Na huyu Mungu ndiye mwenyewe ameniwekeza na wakuu.
Naam.
Sasa inawezekana watu wakubwa, inawezekana watu wakubwa tunashaidia.
Amen.
Sikuwa najua hata siku moja kakudua nitapata na wewe.
Mhm.
Lakini sasa hivi nasapata na wewe, unaona?
Ah, sahihi.
So God is faithful actually. God is very faithful.
Mhm.
So mtumainie Bwana. Geuka, achana na hizo mihadarati. Haiwezi peleka wewe mahali.
Mhm.
Tumekula kama ni kujaa, tumejaa, tumeachana nazo. Sasa hivi tunapiga injili ya Mungu. Unaona?
Mhm. Tunashukuru Mungu na pia asante kwa kutambua mimi ni mkubwa, unajua. Ni kwamba tunashukuru kwa huduma ambayo umejiingiza ndani. Najua ni Mungu alikuita au kujiita.
Yeah. Amen.
Maana tunao wengine katikati yetu ambao wanajiita alafu wanasema wanaona ni Mungu anawaita. Sasa nyimbo zako huwa unatunga mwenyewe ama huwa zinakuja zenyewe tu?
Nyimbo sina, okay, Revelation inakujanga sana sana ni, mimi nyimbo zangu mingi naandikanga nikiangalia music.
Mhm.
Nikiangalia music, the more na watch music, sawa wasanii wengine ametumia vitu fulani fulani kuimba nini. Alafu from there na matukio yanatokea na relate, alafu nauliza Mungu nipatie maneno sasa.
Mhm. Naam.
Mungu akishanipatia maneno naifanyia practice, eh?
Mhm. Ndio.
Na nairekodi kwa audio ya simu sababu sauti inaweza enda tena ipotee. Na irekodi kwa simu alafu naanza kuichapa ichapa ichapa.
Mhm.
Nikishasikia chorus natafuta sasa hizi zingine ni rahisi.
Mhm. Oh, backup inakuwa ni rahisi sana.
Yeah.
Labda tu kwa kuweza kuhitimisha ni kwamba labda hii kazi ama usanii umeichukulia serious na umeiweka mbele sana. Sijui kuna labda wakati mwingine ushai feel like hii usanii nataka kuacha ama namna gani?
Mwaka wa 2020, 2016, 2018 nilikaa frustrated sana, nikafikiria better niachane na hii mambo ya muziki.
Mhm.
Nilifika mahali nikaona muziki sasa haina maana kwangu sababu haileti mapato nini.
Ndio.
Lakini nilipata nilichini culture peke yangu nikaamua kuendelea mbele. Actually ndio nikapatana na Chisa M. Chisa M ako America sasa hivi.
Mhm. Wow.
Akaniambia, nikamrequest nikamwambia, "You have been inspiring me. Can we do a song together?" Akaamua tukafanya song na yeye ambayo inaitwa Shujaa.
Mhm.
Na hiyo Shujaa nayo imechezwa sana, ni song nzuri sana, song ambayo naipenda sana.
Ndio.
From that nimekuwa mwezi wa tatu nikarekodi song nyingine nasema sema neno moja ambayo ina reflect matukio ya corona sana.
Mhm.
Alafu na mwezi huu wa sita mwaka huu bado nikarekodi song nyingine nasema Mungu ni mwaminifu from Revelation chapter 1 verse 18.
Mhm. Amen.
Amen.
Asante. Na kunao wasanii ambao wametoa nyimbo, labda kwa mara utapata wimbo wa kwanza alitoa karibu miaka 5 zilizopita. Sasa hivi hajapata uwezo wa kutoa wimbo mwingine, labda hana wimbo, hajapata wimbo. Sijui wewe kwa huo mdundo tu ambao unatumia ama kwa hiyo mipangilio ambayo uko nayo, unapata unatoa last year, unatoa this year, unatoa the other year. Sijui unaweza mpa neno ipi ama himizo gani yule msanii ambaye alitoa last year na this year labda hana hata mipangilio ya kutoa wimbo?
So kitu kiko ni hiki, kama ni fedha inamkalia changamoto na anapangia kutoa muziki, afanye hivi and atafute producer mzuri, kuandikiana agreement.
Aha. Mhm. Mhm. Ndio.
Anaweza fanya kulipa installment. Kama ni 10,000 per song, lipa hata 2K, 2K, ikifika 8K fanya song, ukimaliza song ulipe the other 2K, utakuwa umefikisha 10,000.
Mhm. Yeah. Mhm.
Producer ni mtu kama wewe.
Ndio.
Hawezi kataa kuchukua maoni yako.
Watu huelewana.
Umeona? Lazima muelewane, unaona?
Mhm.
Akishachukua wimbo wako urekodi, utapata unasonga, just lipa even installment.
Mhm.
From there utakuwa umeenda mbele. Sio lazima utafute pesa cash ndio uende ufanye nini. Just pay even installment kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu, andikiana, tukubaliana na yeye.
Mhm.
Kazi mzuri atakufanyia na akuamini, mtafanyana kazi mzuri na hiyo kazi itabariki mataifa na utakuwa wa baraka.
Mhm. Asante. Labda kutoka kwangu mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa juhudi zako ambazo unazitumia kwa ajili ya kuwaleta vijana kwa neno lake Mwenyezi.
Mungu. Na naangalia jina lako, wewe ni mwinjilisti. Tuseme ni title ama pia kiukweli wewe ni mwinjilisti kwa neno la Mungu?
Hiyo ndio kazi yangu, nafanyanga sana door to door evangelism program actually.
Mhm.
Ukifika nyumbani tu wanajua hiyo ndio kazi yangu. Nairobi hapa tumefanya kufish naona tunatembea na makadi manini kupatia watu, kama tuko na mkutano tuna invite, tunaenda kwa kijiji, tunaingia ndani mahali ambapo watu hawawezi ingia, wewe unaingia, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
Fishing, that's my work actually. I'm evangelist, nafanya evangelism door to door, person per person.
Mm. Wanawapelekea Yesu kwa milango yao.
Wakubali wasikubali, wewe umefika.
Baba, nashukuru sana na najua kazi hiyo ama kutembea huko kunakuwa na changamoto kubwa sana.
Amen.
Na naangalia hapa Jackson anaweza kuomba, anauliza, je, hizi miziki zako ama nyimbo zako wanaweza pata wapi?
Okay, ngoma zangu nasazipata kwa sasa hivi, nasazipata YouTube.
Mhm.
Sijaweka sheria kubwa, so unaweza download, watch and download.
Mhm.
Ukimaliza kuiwatch ndio unaweza download. So unaweza pata YouTube. YouTube ni Lastborn Music Kenya, ama search Shujaa by Lastborn, search Sema Neno Moja by Lastborn, search Mwaminifu by Lastborn, utaona nyimbo zangu na unaweza download huko, lakini kwa mahali zinauzwa nini bado sijasambaza.
Mhm. Mhm. Asante. Hata ilikuwa swali ni kuuliza, maanake kuna hao ambao bado tuko digital, tuko analog, eh? Tulitoka digital tuko analog. Tuliona digital inatupeleka mbio sana. Sasa wakati utaweza kutoa katika kanda za CD, najua utaweza kuwaelezea, alafu atajua ni wapi atazipokea.
Amen.
Kasisi.
Mwinjilisti, assume hiyo swali ya kaka John anakuuliza wewe ni mwinjilisti kiukweli ama kiufake.
Amen.
Once kazi ya mwinjilisti, as long as unaimbia watu neno wanalipokea, you are evangelizing.
Amen.
Is it evangelizing or evangelizing?
Evangelizing.
Kuna wengine, si wote.
Wameenda kutafuta pesa, wako kwa industry.
Anajiita bishop na anatoa wimbo na
Ah, we toka hapo. Toka hapo bishop.
sasa kama huyu ni kasisi na kitabu amesoma tangia kuja hapo, sijui, sikumbuki, labda tu msikilizaji kule nje anaweza sema.
Hallelujah.
Ni nini ambacho uliwahi ambiwa ukiwa mdogo, wakati umekuwa sasa katika wokovu unaona kwamba ulikuwa ni uongo? Ni kauongo gani ulikuwa unaambiwa ukiwa mdogo?
Nikiwa naambiwa ama naambia.
Unaambiwa.
Tumishi na challenge. Hiyo na siwezi kumbuka. Kama iko
There must be something. Unajua kuna wakati tulikuwa tunaambiwa mambo mengine tofauti tofauti. Oh, sijui nini, mtoto amenunuliwa. Oh, sijui unaambiwa mambo mengi sana. Na kabla uokoke, labda kuna yale mambo huko unajua, lakini ulipoingia katika wokovu ukajua kwamba yenyewe kuna ukweli ndani ya Yesu.
kitu naweza kumbuka tu ni kimoja. Nilikuwa naambiwa wewe utakuwa rubani. Wewe utakuwa rubani.
Alafu
Sasa mimi si rubani. Ama ni rubani wa Yesu sijui, lakini hii cha kuwa rubani wa ndege mimi nafanya
watu unapeleka kama unahubiria watu wakienda mbinguni, si unapeleka watu
sasa mimi ni rubani wa nilikuwa naambiwa utakuwa rubani. Kuna mzee mmoja alikuwa jina yake limeenda kidogo. Huyu mzee alikuwa mchungaji mkubwa sana, wala anaandika nyimbo za injili za zamani, za vitabu za injili. Huyu mzee alikuwa wakati nilikuwa mission, alikuwa anakuja ananiambia, wewe kijana utakuwa rubani siku moja. Wewe utakuwa rubani.
Amen.
Sasa sikuwa naelewa rubani wa ndege.
Amen.
Sasa na sasa nimeanza kupata revelation, maybe ni kwa rubani kuongoza watu kutoka mbinguni.
Favorite verse katika Biblia, mstari ambao unakujenga sana, unakupa tumaini.
Okay, ni mingi. Kitu tu nasema favorite sana ni from Ezekiel. Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu na nitakaposema neno moja kila kitu lazima kitimie. Hiyo inanitia moyo sana na nimeileta kwa wimbo bado hiyo maneno. Nimeyafanya kwa wimbo, nasema mwaminifu, Mungu sema neno moja.
Aya, neno moja tukitamatisha, uko na dakika moja, sema neno moja kwa msikilizaji, kwa shabiki yako.
Okay, kwa wale ambao wananitazama, kwa wale ambao wananitegea, kwa wale ambao my viewers, Jacobo Magara, my friend Matao Price, Caleb Mizaki na wengine Julius Matoke from Shago. So kwa wale wote ambao wanasikia sauti yangu na wale ambao ni wa mtaa, ningependa kuambia kitu kimoja kwamba Mungu anawapenda na hawezi kuacha kamwe. Kitu kingine ningependa sana mkapromote my music industry. Download my music, download my songs, kasikia Skiza tunes, songs zangu ni za baraka sana. Download my songs kama Skiza tunes zenu. Mkienda YouTube zangu utapata code app ama text me, nipigie simu, nitakupatia njia ya kudownload. Njia ya kunifikia rahisi, kunipigia simu nifikie, nipigie simu na 0738 025 891, 0738 025 891, ama unipigie na Safaricom 0718 80 3079, also 0701 63 69 53. Ukinipigia kwa hizo namba huwezi nikosa, na tutasaidiana kimuziki, tutasaidiana kimawaida. Kama wewe ni mwanamuziki ungependa sana kupata kufika mahali nimefika, kuna wale ambao watafika mahali nimefika, na kuna wale ambao wamepita mahali nimefika. Tafadhali tushikane mikono kama waimbaji, tusaidiane, tusukumane mbele. Kumbuka wewe ni wa baraka, unapendwa na Mungu, unapendwa na Mungu na umelindwa na damu ya Yesu. Mungu akubariki sana.
Amen, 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 amen. Asante sana Boya Nyasaye. How do we say kwaheri in Egikusi?
Ekegusii, kwaheri. Kwaheri ni kwaheri, haina
Haina translation.
Ai! Hapa mwinjilisti umenichapa 10 ni.
Kwaheri, nimemaliza. Sasa kwaheri ina translation nyingine kubwa. Sema tu useme bye ndio sema kwaheri. Kwaheri.
Thank you very much. God bless you.
Amen.
Umekaribishwa tena.
Amen.
Tuzidi kuombea Kibra, tuzidi kuombea taifa letu la Kenya na tuzidi kushikilia kazi ya Mungu.
Amen. Amen. Hallelujah.